لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. أيها المؤمنون عباد الله، أخرج الإمام أحمد في المسند وأبو داود والترمذي وابن ماجه في سننهم وابن حبان في الصحيح من حديث أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع، فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي، وإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عدوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. Ametaja al-Imam Ahmad katika musnad wake, kadhalika al-Imam Abu Daud na al-Imam Tirmidhi na Ibn Majah katika sunani zao, kadhalika al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, kwa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Abi Najih ambaye ni Al-Irbad ibn Sariyah radiyallahu anhu qala wa'adana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Al-Irbad ibn Sariyah radiyallahu anhu, alitutolea mauidha Rasuli wa Allah, sala na salamu za Allah ziwe juu yake, mauidhatan balighatan, mauidha yaliyokuwa mazito, mauidha yaliyokuwa makali, wajilat minha alqulub, nyoyo zilishtushwa kutokana na mauidha hayo, wadarafat minha aluyun, Na macho yalibubujikwa na machozi kutokana na mauidha hayo. Na hii ndio ilikuwa ada ya Mtume alayhi salatu wassalam. Imekuja katika hadithi fi sahih kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa pale anapopanda mimbar na akiwa anawahutubia watu, ihmarrat aynah wa ala sawtuhu washtadda ghadabuhu kaannahu mundhiru jaysh yaqulu sabahakum wa massakum. Alikuwa kawaida yake Mtume alayhi salatu wassalam mara nyingi anapopanda juu ya mimbar akiwa anawahutubia watu, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam ihmarrat aynah, macho yake hupigwa na wekundu, washtadda ghadabuhu, na hasira zake huwa juu, wa ala sautuhu, na sauti yake huwa juu, kaannahu mundhiru jaish, kana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam analiona jeshi akiliambia sabahakum wa massakum, asubuhi yenu au jioni yenu mtakuja kuvamiwa na maadui. Kwa hiyo mara hii pia Mtume alayhi salatu wasalam aliwatolea mauidha makali sana masahaba zake. Anasema Al-Irbad ibn Sariya, mauidha ambayo wajilat minha alqulub, nyoyo zilipatwa na mishtuko, wadharafat minha aluyun, na macho yalibubujikwa na machozi. Anasema kulna ya Rasulullah, tukasema ewe mjumbe wa Allah, kaannaha mau'izatun muwaddi', haya ni kana kwamba mauidha ya mtu mwenye kuaga, ay muwaddi' ila safar, mtu ambaye mwenye kuaga akawa anaelekea katika safari fulani, huwa anawahusia watu wake na anaacha usia mbalimbali. Kwa hiyo masahaba wakaona mauidha yale ya Mtume alayhi salatu wassalam yalikuwa ni kama mauidha ya mtu ambaye anawaaga. Anasema sahaba Al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu, akasema faausina, tukamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuusie ewe mjumbe wa Allah. Qala usikum bitaqwa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wasia wa kwanza Mtume alayhi salatu wasalam aliyowahusia baada ya masahaba kutaka usia wake, akawahusia jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Akawaambia usikum bitaqwa Allah, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi wasiyatu Allah subhanahu wa ta'ala lilawwalin wal akhirin, na wasia huu ambao Mtume alayhi salatu wasalam aliwahusia masahaba katika siku hii ndiyo wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia wale ambao waliotangulia kabla yetu, kadhalika akatuhusia na sisi tushikamane na jambo hili. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Qur'an, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na kwa hakika tuliwahusia wale ambao waliotangulia kabla yenu katika wale waliopewa kitabu, kadhalika na nyinyi pia tukakuhusieni anittaqullah, kwamba mche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wasia huu ambao Mtume alayhi salatu wasalam aliwahusia masahaba katika siku hii ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyohusia kwa nyumati zote. Na taqwa, ayuha almu'minuna ibadallah, ni fi'lu al-ma'mur wa tarki al-mahdhur, ni kufanya yale yaliyoamrishwa sawa sawa, kufanya yaliyokuwa ya wajibu au kufanya yale yaliyosuniwa. Hayo yote yanahesabika kuwa ni katika takwa. Kadhalika vile vile kuacha makatazo yaliyokatazwa katika yale yaliyokuwa ya haramu, katika makatazo yaliyokuwa ya haramu au makatazo yaliyokuwa ni makruhu, hayo yote akiachana nayo mtu anahesabika kuwa amemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wasia wa mwanzo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahusia, aliwaambia usikum bitaqwallah, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamwambia Rasul alayhi salatu wassalam, was-sam'i wat-ta'a, ay was-sam'i wat-ta'a liman ta'ammara alaykum, Na nakuhusieni kuwa wasikivu na watiifu kwa yule ambaye atakayekuongozeni, yule ambaye atakayekuwa na mamlaka juu yenu, kwa maana mtawala wenu wa nchi, yule ambaye atakayekuongozeni katika nchi, basi mnatakiwa kumsikiliza na kumtii, maadam mtu yule atakuwa ni Muislamu na hana kufuru iliyokuwa ya wazi. Mtume alayhi salatu wasalam anasema ni lazima kumsikiliza na kumtii, isipokuwa pale ambapo atakapokuwa ameamrisha maasi, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam amesema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa ya kumtii kiumbe katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wasia wa pili ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahusia masahaba katika siku hiyo, na wasia huu pia anakuhusia sisi Mtume alayhi salatu wasalam, akawaambia wasami'u wat-ta'a, na nakuhusieni kuwa wasikivu na watiifu kwa watawala wenu. Wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashiyyun, hata kama atakuongozeni mtumwa wa Kihabeshi, hata kama atakuongozeni mtumwa aliyekuwa Muhabeshi, kwa maana si Mwarabu kama nyinyi, lakini muda wa kwamba yeye ndo amekuwa kiongozi wenu, ndio amekuwa mtawala wenu, mnatakiwa mumtii na kumsikiliza katika yale ambayo si katika maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume ameyahusia haya kwa sababu madhara ya kumwasi mtawala ni madhara yake ni makubwa zaidi kuliko kumtii, kwa sababu ndani ya taa na kumsikiliza yule ambaye mwenye mamlaka juu yako, muda wa kwamba hajakuamrisha jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo amani na usalama unakuwa ni wenye kupatikana katika nchi. Kisha akaendelea Mtume alayhi salatu wasalam akasema, wa innahu man ya'ishu minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika yule ambaye atakayeishi miongoni mwenu ataona tofauti zilizokuwa nyingi sana. Bila shaka katika zama hizi ambazo tunakwenda nazo, tofauti zipo nyingi sana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya Uislamu kuna makundi chungu nzima, kuna makundi mbalimbali, kuna makundi ya Jahmiya, kuna makundi ya Mu'tazila, kuna makundi ya Marawafid Mashia, kuna makundi ya Ash'ariyya, kuna makundi ya Qadariya, kuna makundi ya Shadhilia na makundi mbalimbali ya tarika za Sufia na makundi mengine. Innahu man ya'ishu minkum, Mtume alayhi salatu wasalam anasema hakika yoyote atakayeishi miongoni mwenu, min ba'di, baada ya kuondoka mimi, fasayara ikhtilafan kathira, ataona tofauti zilizokuwa nyingi. Akasema Mtume alayhi salatu wasalam, akaupa umma huu makhraj, sehemu ya kutokea hali itakavyokuwa wakati huo, makundi na ikhtilafu katika umma zitakuwa nyingi, kitu gani cha kufanya? Aina al-makhraj? Makhraj ameyatoa Mtume alayhi salatu wasalam, akasema alaikum bisunnati, jilazimisheni kushikamana na mwenendo wangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na mwenendo wa makhalifa waongofu wenye kuongoza katika njia iliyokuwa ya sawa sawa. Addu alaiha bin nawajid, uumeni mwenendo wangu kwa meno ya magego, kwa maana ushikilieni kwa meno ya magego, usikutokeni mwenendo wangu, sunna yangu isije ikawatoka. Hiyo ndio itakuwa salama yenu. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, akasema tahadharini na mambo yenye kuzushwa, fa inna kulla bid'atin dalala, kwani hakika kila uzushi ni upotevu. Ayuha almu'minuna ibadallah, fasunnatu nabawiyya safinatu najat, sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam ndiyo jahazi la uokozi. Marakibaha naja, yule ambaye atakayepanda jahazi hilo basi atakuwa ameokoka. Waman takhallafa anha halak, na yule ambaye atakayeacha sunna za Mtume alayhi salatu wasalam atakuwa ni mwenye kuangamia. Wadhalika kama akhraja al-Imam al-Harawi fi dhamm al-kalam bisanadihi ila al-Imam Malik ibn Anas al-Asbahi Rahmatullahi ta'ala alayhima, kama alivyotaja al-Imam al-Harawi katika kitabu chake Dhammu al-Kalam kwa sanadi yake mpaka kwa al-Imam Malik ibn Anas al-Asbahi rahimahullah, qala as-sunnatu safinatu Nuh, as-sunnatu safinatu Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak. Al-Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi anasema as-sunna, sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam, mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, safinatu Nuh ndiyo jahazi ya Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam. Jahazi ya Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam, kila yule ambaye aliyepanda katika jahazi hili alikuwa ni mwenye kuokoka. Kadhalika al-Imam Malik rahimahullah anaifananisha sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam sawa na jahazi ya Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam. Akasema man rakibaha naja, yule ambaye aliipanda jahazi ya Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam aliokoka. Kadhalika vile vile yule ambaye atakayeshikamana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa ni mwenye kuokoka kutokana na hizi ikhtilafu, kutokana na fikra potofu, kutokana na fitna mbalimbali na bid'a mbalimbali, ataokoka nazo. Yule ambaye atakayeshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilman wa amalan wa i'tiqadan, akashikamana kwa kuzisoma sunna za Mtume alayhi salatu wasalam na kuzifanyia kazi sunna za Mtume alayhi salatu wasalam na kuitakidi kwa vile ambavyo ameitakidi Mtume alayhi salatu wasalam. Anasema as-sunnatu safinatu Nuh, sunna ni jahazi ya Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam. Man rakibaha naja, yule ambaye aliipanda jahazi ya Nabii Allah Nuh aliokoka. Kadhalika pia atakayeshikamana na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam atakuwa ni mwenye kuokoka kutokana na fitna, kutokana na bid'a. Waman takhallafa anha gharaq, na yule ambaye aliacha jahazi ya Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam aligharikishwa, alighariki, alizama. Kadhalika vile vile atakayeacha sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. نسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يوفقنا وإياكم على التمسك بسنة نبيه عليه الصلاة والسلام، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni tena katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama vile ambavyo naihusia nafsi yangu. Ayuha almu'minuna ibadallah, sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam kushikamana nayo ni jambo aziza, ni jambo tukufu sana. Hina tadhhar albid'a walfitan, pale ambapo patakapokuwa pamedhihiri bid'a, mambo mbalimbali ya uzushi yaliyokuwa yanakhalifiana na mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam, na pale ambapo patakapokuwa pamedhihiri fitan mbalimbali katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yakunu ajru tamassuk bisunna a'zam, ujira wa yule ambaye mwenye kushikamana na sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam unakuwa ni mkubwa. Wa manzilatu ashabi sunna a'la wa a'la, na daraja ya watu wa sunna mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni daraja ya juu na juu kabisa. Jaa عند الإمام الهيثمي في معجم الزوائد، imekuja hadithi mbele ya Imam al-Haythami katika kitabu chake Mu'jam az-Zawaid min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kwa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhi za Allah zaidi yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna min waraikum ayyam as-sabr. Mtume alayhi salatu wasalam anawaambia masahaba, inna min waraikum, hakika huko mbele yenu, ayyam as-sabr, kutakuwa na masiku ya subra, kutakuwa na masiku ya subra. Yani watakaokuja huko baadaye watakuwa na masiku ya subra. As-sabru fihinna kaqabdin ala al-jamr, subra wakati huo itakuwa ni sawa na kushika kaa la moto, yani sawa sawa na mtu ambaye ameshika kaa la moto katika mkono wake. Kwa maana yule ambaye atakayekuwa ameshikamana na dini ya Allah subhanahu na akashikamana na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam, pamoja na kwamba watu watakuwa wamemkhalifu, pengine katika mtaa mzima ulioshikamana na sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam ukawa wewe peke yako, na watu wakakutenga kwa sababu wewe hutaki kufata yale ambayo waliokuwa nayo watu katika yale yaliyokuwa ya batil, ukakubali kutengwa hata kama peke yako. Haya ndio masiku magumu ambayo ameyataja Mtume alayhi salatu wasalam, akasema inna min waraikum ayyama sabr, hakika huko mbele yenu kutakuwa na masiku ya subra, masiku magumu. As-sabru fihinna kaqabdin ala al-jamr, subra katika masiku hayo itakuwa ni sawa na mtu aliyekamata kaa la moto. Lil'amil fiha ajru 50. Mtume alayhi salatu wassalam anasema mtendaji yule ambaye mwenye kushikamana na dini ya Allah akashikamana na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam atapata ujira wa watu 50. Qalu ya Rasulullah, wakasema masahaba, ewe mjumbe wa Allah, ajru 50 minhum au 50 minna, huwa ujira wa watu 50 ni 50, watu 50 miongoni mwao wao au 50 miongoni mwetu sisi masahaba. Qala 50 minkum, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ujira wao ni sawa na watu 50 miongoni mwenu. Kwa maana yule ambaye atakayeshikamana na sunna akashikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ilman wa amalan wa i'tiqadan, akaisoma dini ya Allah na kuifanyia kazi na kuitakidi yale ambayo ameyaitakidi Mtume alayhi salatu wasalam, basi huyo atakuwa na ujira wa watu 50 katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Ma a'zama hadha al-ajr, ujira mkubwa ulioje! Wakati Mtume alayhi salatu wasalam aliposema la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithla Uhud dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Mtume alayhi salatu wasalam anasema msiwatukane masahaba zangu, lau mmoja wenu kama atatoa sadaka mfano wa dhahabu ya mlima wa Uhud hataweza kufikia kibaba cha mmoja wao. Lakini hapa yule ambaye aliyeshikamana na sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam katika kipindi ambacho bid'a zimezunguka katika kila kona, katika kipindi ambacho fitan zimemzunguka katika kila upande, lakini yeye akashikamana na sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume anasema ujira wake mtu huyo atapata ujira wa masahaba 50. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine ya hadithi imekuja, inna min waraikum zamanu sabri, hakika huko mbele yenu kutakuwa na kipindi cha subra, ay la tarika lakum fiha illa sabr, hakuna njia yoyote kwa yule ambaye aliyeshikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kuwa na subra. Akasema lilmutamassik fihi ajru 50 shahidan minkum, lilmutamassik fihi, yule ambaye ameshikamana na mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam, ay liman sabara Ala tamassuk bidini llahi azza wa jalla wa'tasama bih, yule ambaye alishikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na akashikamana na sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam, na akawa na i'tisam, akawa na mshikamano kabisa wa kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, mtu huyo atakuwa na ajru 50 shahidan minkum, ujira wa mashahidi 50, ujira wa mashahidi 50 miongoni mwenu, yani masahaba 50 ambao waliokufa katika jihad fi sabilillah, atapata mtu huyo ujira wake. Ay yatadhaafu lahu ajruhu, kwa maana ujira wake utakuwa ni wenye kuongezwa mpaka kufikia watu 50. Biajri 50 min shuhada'i sahaba, utaongeza ujira wake mpaka kufika ujira wa watu 50 katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Wa hadha min azami bala'i hadha zaman, na hili ni kutokana na ukubwa wa balaa kama hizo, kwa maana watu watakuwa mbali na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam, na ndani ya dini kutakuwa na fitna mbalimbali. Kwa hiyo balaa hilo ambalo atakalolipata Muislamu almutamassiku bidini, yule ambaye atakayekuwa ameshikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, alqabid ala jamratin minan nar, atakuwa ni sawa na yule mtu ambaye ameshikilia katika mkono wake kaa la moto. Kwa ndugu zangu katika imani, ni juu yetu kujifunza sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam na kuifanyia kazi sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam, kadhalika na kuitakidi yale ambayo ameitakidi Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini hayo hatutoyajua isipokuwa kwa kupitia njia ya ilmu, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam ameondoka katika ulimwengu huu akiwa ametuachia usafi kabisa katika dini hii. Katika riwaya nyingine ya hadithi al-Irbad ibn Sariya, Mtume alayhi salatu wasalam anasema taraktukum ala al-bayda wa fi riwayatin ala mahajjati al-bayda. Mtume anasema nimekuacheni juu ya njia iliyokuwa nyeupe, lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake, la yazighu anha illa halik, hapotei juu ya njia hiyo isipokuwa yule ambaye mwenye kuangamia. Yule ambaye mwenye kuangamia ndiyo atapotea, lakini yule ambaye mwenye kutaka kufuata njia ya Mtume alayhi salatu wasalam, njia ya Mtume alayhi salatu wasalam iko wazi. Mtume alayhi salatu wasalam mpaka anakufa tayari ameshaubainishia umma huu. Ametaja Salman Al-Farisi kama amepokea Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi katika hadithi ambayo ameisimulia sahaba Salman Al-Farisi. Mara moja Salman Al-Farisi alijiwa na mmoja katika Mayahudi, akamuuliza hal allamakum nabiyakum sallallahu alayhi wasallam kulla shay, je, mtume wenu amekufundisheni nyinyi kila kitu? Kwa maana akikusudia katika dini. Qala ajal. Salman Al-Farisi akamjibu yule Myahudi akamwambia ndiyo, mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam ametufundisha katika hii dini kila kitu. Akamuuliza hatta alqira'ata ay alhaja, mpaka jambo la kukidhi haja, mtu anapokwenda chooni namna gani ya kukidhi haja, pia hili amekufundisheni? Qala, akasema Salman al-Farisi, laqad nahana an nastaqbila al-qibla, ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea qibla, min bawlin au haitin, katika kwenda haja ndogo au haja kubwa. Wa an nastanjia bil yamin, na ametukataza kustanja kwa kutumia mkono wa kulia. Wa an nastanjia ala aqalli thalathati ahjari, na ametukataza kwamba tusistanji kwa uchache wa mawe matatu pale ambapo tutakapostanji kwa kupitia mawe. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam ameufundisha umma huu kila kitu katika mambo ya dini, mpaka anaondoka Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshakamilisha kila kitu katika dini hii. Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Al-Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi baada ya kuitaja aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum, aya hii iliteremshwa kwa Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa katika viwanja vya Arafat katika hajjatul wadaa.
Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia aya hii katika hija yake ya mwisho ya kuaga. Baada ya hija hiyo ndio akafariki Mtume alayhi salatu wasalam. Allah anamwambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekwisha kamilisha kwenu nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na tayari nimekwisha timiza juu yenu neema zangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu uwe ndio dini ya haki. Al-Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi akasema ma lam yakun yawmaidhin dinan falan yakuna al-yawma dina, jambo ambalo halikuwa dini wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam haliwezi kuwa dini hii leo. Kwa jambo lolote la dini utakaloliona linafanywa hivi sasa ambalo halikuwepo katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi fahamu kwamba jambo hilo si katika dini ya Allah subhanahu, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam ameondoka katika ulimwengu huu akiwa tayari amekwisha ikamilisha hii dini, na Allah subhanahu wa ta'ala amelithibitisha hilo ndani ya Qur'an. Kwa jambo lolote ambalo linafanywa leo na watu, hata watu walione kwamba jambo hilo ni zuri kiasi gani, muda wa kwamba jambo hilo halikufanywa na Mtume alayhi salatu wasalam, halikuwepo wakati wa masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, basi jambo hilo haliwezi kuwa dini hii leo. Kwa ndugu zangu katika imani, ni juu yetu kushikamana na mwenendo wa Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu mwenendo wa Mtume alayhi salatu wasalam ni kama jahazi ya Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam. Man rakibaha naja, yule ambaye aliyepanda jahazi ile aliokoka, wa man takhallafa anha gharaq, na yule ambaye aliacha jahazi ile akawa hakupanda alikuwa ni mwenye kuangamia. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana wa iyyakum ala at-tamassuk بسنة نبيه عليه الصلاة والسلام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا وجعل بطانتهم بطانة الصالحة يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.